العلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Someni bidaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Walaysa alayka, na si juu yako, an tatayaqana, uyakinishe, bawatin al-umuri, undani wa mambo. Bal alayka, bali ni juu yako, an tahtariza, ujikinge, mimma, kutokana na kile ambacho, taalamu, wajua, annahu, kwamba kitu hicho, haramun, ni haram, au tadhunnu, au wadhania, annahu, kwamba kitu hicho, haramun, ni haramu. Dhannan, dhanna hasala, iliyopatikana, min alamatin najizatin, kutokamana na alama ya kukata, muqaddaratin, iliyokadiriwa, bilmithali, kwa mfano, Almalumu, ama dhanna inayojulikaniwa, fadhahirun, hiyo iko wazi. Wa amma almadhnunu, na ama dhanna iliyodhaniwa, bialamatin, kwa alama, fahuwa malu sultani, hiyo ni mali ya mtawala, wa ummalihi, na wafanyikazi wake, wa mali man, na mali ya mtu ambaye, wa malu man, na mali ya mtu ambaye la kasba lahu, hana tumo, hana kazi, illa minan niyahati, illa kutokamana na kuomboleza, au bai'i lkhamri, au kuuza pombe, au riba, au riba, au almazamiri, au zumari, wa ghairi dhalika, na isiyokuwa hiyo, min alati lahwi, kutokamana na ala za pumbao, walharami, na haram. Hatta man, mpaka yule ambaye alimta, umejua, anna akthara malihi, kwamba wingi zaidi wa mali yake haramun, ni haramu, qat'an, kwa kukata. Fama taakhudhuhu, kile unachokichukua kwake, min yadihi, fama taakhudhuhu, kile unachokichukua, min yadihi, kutoka mkononi mwake, wa in amkana, ingawa imemkinika, an yakuna halalan, kiwe ni halali, nadiran, nadra, fahuwa haramun, hicho pia ni haram. Liannahu alghalibu, kwa sababu hiyo haramu ndiyo yenye kushinda, ala dhanni, juu ya dhanna. Wa min alharami almahdhi, miongoni mwa haramu safi, mani ile ambayo yukalu, huliwa, min alawqafi, kutokamana na awqaf, min ghairi sharti alwaqifi, pasi na sharti ya mwenye kutoa wakfu. Faman, basi yoyote ambaye lam yashtaghil, hakujishughulisha, bitafaquhi, kwa kujifundisha fiqhi, fama yaakhudhuhu, kile anachokichukua, min almadarisi, kutoka kwa madarisi, haramun, ni haram. Waman, na yoyote ambaye irtakaba maasiyatan, amepandamanisha maasia, turaddu, hurejeshwa, biha, kwa maasia hayo, shahadatuhu, ushahidi wake. Fama, basi kile ambacho yaakhudhu, huyu akichukua, bismi sufiyati, kwa jina la sufia, min waqfin, nao ni wakfu, au ghairihi, au isiyo wakfu, haramun, ni haram. Waqad dhakarna, na hakika tumetaja, madakhila shubuhati, maingilio ya shubha, walhalali walharami, na halali na haramu, fi kitabin mufradin, katika kitabu kimoja, min kutubi ihyai ulumi ddini, kutokana na vitabu vya Ihyai Ulumi Ddin. Faalaika, jilazimishe, bitalabihi, kwa kukizengea. Fa inna ma'rifata alhalali, hakika kujua halali, wa talabahu, na kuitafuta hiyo halali, farilatun, ni faradhi mno, ala kulli muslimin, juu ya kila muislamu, kasalawati lkhamsi, kama swala tano. Bismillahi rahmani rahim. Tutarejelea, tusoma maasi ya tumbo, si ndio? Tulisoma jana tukaacha nusu, leo tumaliza. Asema Alimamu Al-Ghazali, walaysa alaika, si juu yako, antatayakana, uyakinishe, bawatina al-umuri, undani wa mambo. Mkisoma yale maneno ya jana, Alimamu Al-Ghazali ametusisitiza kwamba mtu apate chakula cha halali. Nakumbuka, nafikiri amesisitiza mtu ale chakula cha nini? Cha halali. Na hicho chakula cha halali mtu akikipata ale kiasi tu cha kuvunja njaa, asile kiasi cha kushiba. Kisha akatuuliza swali, akatuambia ikiwa chakula cha halali ukishiba ndiyo mwanzo wa matatizo, je, cha haramu? Mwakumbuka maneno? Kisha akatuambia leo Imam Ghazali, hii halali hii, laisa alaika an tatayaqana bawatin al-umuri, si lazima ufuatilie mambo, si lazima mtu akikupa shilingi 100 mathalan, Kwambia chukua utumie, umuulize hii 100 wewe umeipata wapi? Akikwambia nimepewa na fulani, mwambie na huyo fulani alipewa na nani? Mpaka ukisikia kwamba asili ya hii pesa ilitoka mtu aliingia baa akalewa akalipa, kisha baadaye yule mwenye baa akaenda akaiweka benki, kisha yule useme ah, kumbe hii pesa ni ile iliyotembea mpaka ikafika baa. Hiyo si kazi yako hiyo. Laisa alayka an tatayakana bawatin al-umur. Maana ukijiwekea sheria hiyo kwamba mmoja wenu akija akimlipa mwalimu fizi, yule mwalimu amuulize baba yako afanya kazi gani? Au pesa umpata nani? Napewa na baba. Baba yako ameipata wapi? Baba yangu ampata kazi, anafanya kazi gani? Sasa sawa, itakuwa ni kibarua. Maana ukipanga mpango wote utaishi maisha magumu sana. Laisa kadhalik. Laisa alayka an tatayakana bawatin al-umur, bal alayka, bal ni juu yako an tahtariza, ujikinge mimma ta'lamu, kutokana na kile unachojua annahu haram, kile ambacho unajua kwamba hichi ni haramu, jikinge na hicho. Hadhir ya shabab. Au tadhunnu annahu haram, au wadhania kwamba hichi ni haram. Tena dhannan, dhanna hasala, imepatikana min alamatin najizatin, kutokana na alama ya kukata. Yani hiyo dhanna yako unaodhania kwamba hii pesa ni haram, iwe ni dhanna iliyopatikana kwa alama ya kukata. Alama ya kukata tutazungumza sasa hivi ni alama gani za kukata. Tena muqaddaratin bilmithali, hiyo alama iwe yakadiriwa na mifano. Usijibane ukajifanyia maisha ukataka ulimwengu tunaoishi ni huu huu tu, hakuna dunia nyingine. Sawa, haramu iko, halali iko. Kitu ambacho ni muhimu wewe katika kujiepusha na haramu ni ujiepushe na ile haramu ambayo unayakini nayo kwamba hii ni haramu, na ujiepushe na ile haramu ambayo una dhanna, tena dhanna ya kukata kwamba hii nini ni haramu. Hadhir ya shabab. Amma almalumu fa dhahirun, ile ambayo ni haramu ya wazi. Amma almalumu, ama ile ambayo yajulikaniwa kuwa ni haramu, fa dhahirun, sawa, iko wazi. Au amma almalumu, ama ile dhanna ambayo yajulikaniwa, fa dhahirun, sawa. Wa amma almadhnunu bialamatin, ama ile yenye kudhaniwa kwa alama. Kwa mfano sasa mtu akwambia ni mali gani, ni mali ya nani ambayo basi wazi hii mali nini ni haramu, manake kuna alama nyingi kwamba hii mali ni haramu. Asema fahuwa malu sultani, mali ya mtawala, mali ya mtawala, mali ya raisi, mali ya gavana, mali ya seneta. Sawa, hizi ni mali ambazo ni malu sultan. Hizi almadhnunu bi alama ni hizi, ikiwezekana usizitumie kwa sababu ghaliban huwa ni haram. Fahuwa malu sultani wa ummalihi, na wale wafanyikazi wake. Sawa, ikiwa ni raisi basi wale wafanyikazi wake, mawaziri wale, pesa usitumie hela zao kwa sababu ghaliban huwa nini, ni haram. Sawa. Fahuwa malu sultani wa ummalihi wa malu man la kasba lahu, na mali ya mtu ambaye hana jinsi ya kazi yoyote, illa minan niyahati, illa kutokana na kuomboleza, au bai'i lkhamri au riba au lmazamiri wa ghairi dhalika, na isiyokuwa hiyo, min alati llahwi walharami, kutokana na ala za pumbao na haramu. Yani mtu hana kazi nyingine yoyote, kazi anayojulikaniwa nayo ni kuomboleza, yani mahali kukifiliwa. Na hili by the way, nyinyi mtaona kama mengi kesho, lakini baadhi ya sehemu yafanyika. Nimesikia mpaka leo kuna baadhi ya sehemu Arabuni yafanyika. Mahali pakiingiwa na msiba, kuna watu maalumu hukodishwa, kazi yao ni kulia. Sasa wale mabwana huja wakalia kilio kilio.
Wakalia, wakaungulika, huyu aliyefariki alikuwa ni hivi, hafai kuondoka, alikuwa yuwasaidia. Wakimaliza kulia, wapewe chao, wakaangalia maisha. Na Mtume amesema laana Allahu naihata, na ikiwa Mwenyezi Mungu amelaani hilo jambo ni halali. Naam. Sasa mtu ambaye ajulikaniwa kazi yake ni anniyaha, au mtu ajulikaniwa kazi yake ni bai'ul khamri. Mtu ajulikaniwa kazi yake nini? Wewe ustadhi wa madrasa, mtakuwa kwa maustadhi hapa takriban wengi wenu. Ghafla niletewa mwanafunzi babake ana baa haswa, umsomeshe, babake ana nini? Ana baa. Sasa akikuletea fizi, una shaka kwamba hii ni jana kuna mtu ankuja akapiga mbili tatu akalipa, una shaka na hiyo? Naam. Tutapiga ni mfano bei al-khamri, sawa. Mtu ambaye ajulikana kazi yake ni kuuza pombe, mtu ambaye ajulikana kazi yake ni riba, sawa. Umeletewa mtoto ambaye babake afanya haya mashirika haya yanayoamiliana na riba, atakuyataja yajulikana maana yake. Awil mazamiri, mazumari, alatu lahwi, zile ala za pumbao, sawa, ambazo kuna ikhtilafu kwa ulama, lakini alatu lahwi, zile ala za pumbao, ikawa mtu riziki yake ni kupitia kwa ala za nini? Za pumbao. Pesa yake hufai kufanya nini? Kwa sababu hawa wote pesa yao ni almadhnunu bialamatin. Sasa ni haramu, na haramu yenyewe yadhaniwa kwa nini? Kwa alama. Asema hata man, mpaka yule ambaye alimta, umejua anna akthara malihi, kwamba wingi zaidi wa mali yake haramu ni haramu qat'an, kwa kukata. Fama ta'khudhuhu, kile unachokichukua ni yadihi, kutoka kwenye mkono wake. Wa in amkana, ingawa imemkinika, an yakuna halalan, iwe ni halali, nadiran nadra, fa huwa haramun, hiyo ni haram. Hapa huja swali kutuelezama na Imam Ghazali, hapa huja swali. Tumesema mtu ambaye kazi yake ni haramu safi, pesa yake hufai kuichukua, si ndio? Je, yule ambaye ana kazi ya halali na kazi ya haramu? Mtu ambaye ana baa lakini na hapo hapo ana wholesale, auza chakula, mchele, nini, na pesa yake ya baa na pesa yake ya wholesale, sawa. Wholesale ni halali kuuza, pesa yake yachanganyika mahali pamoja, pesa yote ikikusanywa yapelekwa kwenye akaunti moja. Sasa wakati wa kutoa ni ile iliyotoka kwenye baa, hii ni ile, utajua hivyo. Haya, mtu kama huyu tutamfanyaje? Tutaangalia kati ya hizi kazi zake mbili ni ipi ambayo kwamba yamtilia hela nzuri, yamtilia hela nyingi. Tukishakuona ya kwamba ni baa ndio ambayo kwamba yamtajirisha, yamtilia pesa nyingi, sawa, pamoja na kwamba ile aliyokupa yawezekana ikawa imetoka wapi? Kule kwenye wholesale, lakini kwa kuwa pesa yake nyingi yaingia kupitia kwa baa, pia ni haramu kuchukua. Nyinyi mwanaelewa? Lakini naam, nini pia ni haramu hiyo kufanya nini? Kwa nini tumesema ni haramu kuichukua? Kwa sababu haramu ni nyingi kuliko, ama ikiwa ni kinyume chake, halali ni nyingi. Sawa. Tumesema fala mtu ana baa na mtu ana wholesale, lakini tukiangalia baa yake ala sabili mithal, baa yake iwe ifungwa weekend tu, afungwa Jumamosi na Jumapili, siku nyingine zote hafungui, lakini ana wholesale ambayo yafanya vizuri, kila ukifika kumejaa watu wanunua, na yafunguliwa masaa 24. Tafahamiana? Huyo utasaa pesa yake nyingi ya wholesale, huyo utachukua. Lakini haya ni Imam Ghazali, siku hizi watu waangalia haya shekhe, haya Imam Ghazali angezungumza wakati wake, alisa kadhalika. Pamoja na kwamba ndio Uislamu, pamoja na kwamba maneno kama haya nishasoma katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi katika mujalladi wa kwanza, kutoka kufasiri ile aya ile kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, maelezo kama haya hii halalan tayyiban ikawa zungumza vile vipimo vyake, halalan tayyiban. Je, ikiwa mtu afanya hivi, je mtu afanya hivi, je mtu Kwa hiyo si msimamo wa Imam Ghazali peke yake, ni msimamo wa maimamu wote, na ndio Uislamu. Asema li'annahu alghalibu ala dhanni, kwa sababu hiyo ndio yenye kushinda juu ya dhanna. Wa min alharami almahdhi, miongoni mwa haramu swafi, mani ile ambayo yukalu huliwa min alawqafi, kutokana na awqaf, min ghairi sharti alwaqifi, pasi na sharti ya mwenye kutoa wakfu. Faman, basi yule ambaye lam yashtaghil, hakujishughulisha bitafaquhi, kwa kujifundisha fiqhi, fama, kile ambacho yaakhudhu, huyu akichukua, min almadarisi, kutoka kwenye madaris, haramun, ni haramu. Ni nini? Ni haramu. Miongoni mwa haramu ni kitu ambacho kimetolewa kwa ajili ya wakfu kutumika katika jambo ambalo kwamba si la wakfu. Mimi nitawapiga mfano wa karibu. Muona kile kiti aliyekileta mwenyewe kile kiti, kama amejalia ni wakfu kitumike hapa msikitini, hakifai kutumika ila hapa msikitini. Kikitumika nje ya hapa msikitini ni nini? Ni haram. Nimeelewa? Lakini ikiwa mwenye kutoa wakfu ametoa wakfu kile kiti kitumike hapa msikitini, chaweza kikatumika kule nje watu wakaketia, tofahamiana. Ikiwa ametoa wakfu hiyo au nia yake he wallah, kwa mfano yeye ametoa wakfu kitumike na watu wa msikitini tu. Sasa nyinyi mtakitumia msikitini ni sawa, mtakitumia kule nje ni sawa, hicho haina neno. Lakini kama mwenyewe mimi nimetoa, mathalan nimetoa hii sajada siku moja, Mwenyezi Mungu amrehemu alwalid mzee wetu Sheikh Ali Uthman, siku moja kuna mtu ameleta sajada za kuswalia hizi, sawa, akampa alwalid akamwambia, ustadhi nakupa hii utaiweka msikitini. Na mimi niko hapo hapo, na mimi siku zile sajada inayotumika nyumbani kwangu ilikuwa imechoka. Basi nikaona sajada mzuri, nikamwambia alwalid, na wakati huo msikitini sajada ziko nzuri nzuri, nikamwambia mzee, si unipe sajada nipeleke nyumbani, mama watoto atakuwa akiswalia. Akanambia la, imetolewa wakfu kwa ajili ya msikiti. Nimeelewa? Kwani kule nyumbani kwenda kulaliwa? Kule nyumbani kwenda kufanywa nini? Sitaswaliwa pia. Lakini akanambiaje, imetolewa wakfu kwa ajili ya msikiti. Yani ni kama yakwambia kwamba kilichotolewa wakfu kwa ajili ya msikiti kikitumika nyumbani, hata kama ni kwa shughuli ile ile, huwa nini? Ni haram. Naelewa kama maneno? Kwa hivyo kilichotolewa wakfu kwa ajili ya msikiti ni kitumike wapi? Msikitini. Kikitumika nje ya msikiti sawa. Ikiwa yule aliyetoa wakfu sharti yake ni msikitini, ni hapo msikitini. Aliyetoa wakfu mtu amekuletea kitu, akwambia hichi bana nimekitoa wakfu. Kwa mfano mtu alileta mswafu, akwambia huu mswafu bana mimi nimeleta wakfu ukae msikitini. Hakikisha umekaa wapi? Umetumika wapi? Ukautoa msahafu ule ukaenda nao nyumbani kwenda kuusomea, si ni maneno ya Mungu? Utapata thawabu kwamba wasoma Qur'ani, na utapata madhambi kwamba watumia kitu kilichotolewa wakfu wa msikiti wakitumia nyumbani kwako. Na nyinyi mmesoma katika usulul fiqh, nikiwa mmesoma mko zihifadhi, basi ni shauri zenu kwamba hizi nahi zimegawanyika. Kuna nahi ambayo kwamba ni mutaalliqun bi dhati al-ibada, na kuna nahi ambazo kwamba ni mutaalliqun sio mutaalliq bi dhati al-ibada. Nahi yoyote ambayo ni mutaalliqun bi dhati al-ibada, ukiifanya ima ni ibada au ni muamala, ukaifanya hupati thawabu haswa, utapata madhambi. Naeleweka maneno? Kwa mfano mwanamke mwenye hedhi akaamua aswali hivyo hivyo, atapata madhambi haswa, atapata madhambi haswa. Lakini mtu ambaye ameiba maji akatawadhi akaswali, atapata thawabu za kuswali na atapata madhambi ya kuiba maji, kwa sababu hii nahi si mutaalliq bidhati al-ibada au muamalat. Yarejeleeni haya masala katika ile usul fiqh mnayosoma. Hii ya nani, ya Sheikh Uthaymeen, hii mnayosoma hii. Mtarejelea au mnaangalia tu?
Naam, rejeleni pale muangalie, ameandika mifano ya ibada, mifano ya muamalati. Kuna wakati mwingine jambo likikatazwa, ukifanya jambo la thawabu katika lilokatazwa utapata madhambi. Kuna wakati mwingine huwa kuna tafsiri, madhambi utapata na thawabu utapata, sawa. Na kuna tofauti katika masala haya katika madhhabi ya Shafiia na madhhabi ya Hanabila. Ukisoma baadhi ya mifano katika madhhabi ya Hanabila wameitia katika mutaalliqun bidhati al-ibada, baadhi ya mifano katika Shafiia wameitia katika mutaalliqun ambao ni sio kwa dhati al-ibada. Kule isomeshwa ngapi? Saba ile saba na sadis. Mimi nataka ile juzu ile upande wa kwanza ile ambayo itakuwa iko sadis, si ndio? Ile upande wa kwanza ukifika katika mlango wa nahi, baada ya mlango wa amri, mlango wa nahi. Hapo kwenye mlango wa nahi ukisoma ziangalieni hizi. Waman irtakaba ma'siyatan, na yote mwenye kupandamanisha maasia, turaddu, hurejeshwa biha, kwa maasia hayo, shahadatuhu, ushahidi wake, fama, kile ambacho yakhudhuhu, yakichukua, bismi sufiyati, kwa jina la sufia, min waqfin, kutokana na wakfu, au ghairihi, au sio kwa wakfu, haramun, ni haram. Chochote ambacho mtu atakichukua bismi sufiyati, kwa jina la sufia, sawa, na akikufika kwa hao sufia ni haram. Sufia ni wale watu ambao wenyewe wameamua muelekea Mwenyezi Mungu. Kuna maneno mengi hapa katika mambo ya sufia, lakini kwa lugha ya karibu nitaka napigia mfano wa karibu mimi. Imam Ghazali ampiga mambo ya sufia kwa sababu ndio wakati wake. Tupiga mfano wa sasa. Yoyote atakayechukua kitu bismil aitami kisha kisifike kwa mayatima, sawa, ni haram. Sio umefungua senta yako ya mayatima, si ndio hivyo? Si ndio biashara siku hizi hiyo? Biashara siku hizi ni ufungue senta za mayatima. Baada ya kufungua senta za mayatima, sasa wewe kazi yako asubuhi, jioni watembea kwa watu tu, mimi nina mayatima, nimefungua kituo cha mayatima nataka. Lakini ikitoka hakiendi kwa mayatima, chaenda kwako. Tumefahamiana? Wewe una senta ya mayatima, lakini sehemu wanazolala wao za mabamba, ile wewe unjenga gorofa, ni haramu, kwa sababu wale waliokupa wamekupa bismil aitam, wamekupa. Kwa hivyo kile kitu kitumike kwa nani? Kwa hao mayatima. Waqad dhakarna, na hakika tumetaja madakhil ashubuhati, maingilio ya shubha, walhalali walharami, fi kitabin mufradin, katika kitabu kilichopwekeka, min kutubi Ihya Ulumiddin, katika vitabu vya Ihya Ulumiddin. Fa alayka bitalabihi, jilazimishe kwa kukizengea. Imam Ghazali katika vitabu vyake kikubwa ana kitabu amekiita Ihya Ulumiddin, ni kizuri sana, ni kizuri, bali tuweza tukasema ni aibu haswa mtu kwamba awe ni talibul ilmi na awe ni waidh yuwazungumza mawaidha na hana Ihya Ulumiddin, ni aibu, ni aibu. Tufahamiana? Ni kitabu kizuri sana sana. Wanazuoni wasema man laysa fi baitihi al-ihya falaysa min al-ahya, mtu ambaye nyumbani kwake hakuna Ihya Ulumiddin, huyo hayuko hai huyo. Sawa. Na si kitabu kimoja, ni juzuu. Ile ambayo mimi ninayo nyumbani ni juzuu 4. Sawa, ni juzuu 4, na kila juzuu mashallah ibada nini, kisha ndio uje kwenye mambo ya muamalati, kisha ndio umalizie masala haya madakhilul halali wal harami, shubuhati, maradhi ya moyo, sawa, mambo ambayo kwamba ni muhliga, mambo yenye kuangamiza, mambo yenye kuokoa. Asema fa alayka bitalabihi, jilazimishe kwa kukizengea. Fa inna ma'rifata alhalali, manake kizengesho kitabu sawa. Fa inna ma'rifata alhalali, hakika kujua halali, wa talabahu, na kuitafuta halali, faridhatun, ni faradhi mno, ala kulli muslimin kasalawati alkhamsi, kama swala ngapi? 5. Leo tumemaliza masala ya maasiya ya tumbo, yaliyoko mbele ni maasiya ya tupu, na insha Allah itakuwa ndio darasa yetu ya kesho.
Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Naam, Idris.